Yes. Okay. Mwijaku ni miongoni mwa washikaji ambao sijajua ni washikaji wa design ipi. Ila Mwijaku bwana ameweza kufafanua swala ile wakati Diamond yupo katika lieso. Yes, tunafahamu kwamba Diamond anajiandaa na tour yake. Umeona bwana, ambao anaita jina la Retro, na tayari bwana harakati zishaanza. Mpaka sasa hivi ninavyoongea timu nzima na Diamond mwenyewe yuko pale Mwanza Rock City. Yes, sasa Mwijaku alikuwa ameifanyia uchambuzi ile lieso ya Diamond. Yaani kuna video iliweza kusambaa kwa kasi sana, watu wengi wakiwa wanampongeza Diamond kwa jinsi alivyokuwa anaimba live. Alikuwa anaimba ngoma ile ambayo iliweza kumshirikisha Fally Ipupa, yes, Inama. Sasa ni miongoni mwa kitu kizuri ambacho Watanzania walichokuwa wanakiona ni kwamba katika upande mzima wa ile live yake watu wengi wakawa wanamsifia sana. Ni kweli ukiangalia ni miongoni mwa live ambayo imetulia sana. Yes, na watu wengi wakasema kwamba sasa Simba unakomaa, umeanza kuiva kwenye masuala mazima ya live band. Kwa Mwijaku yeye imekuwa ni tofauti sana. Mwijaku aliweza kuja na fact anasema ya kwamba zile ni autotune ambazo Diamond aliomba watu ambao wapo kwenye sound nzima kule kwamba waiweke, unaelewa, ili aonekane kwamba anaimba live. Na Mwijaku hakuishia hapo, Mwijaku akaja na video clip akiwa nyumbani kwake pale, yes, akiwa anaimba, umeelewa, akisema kwamba hata yeye mwenyewe anaweza, umeelewa, achana na Mwambino ambaye anatumia sound tone zile, umeona bwana. Sasa kumekuwa na maneno kama hayo. So kwa Mwijaku si jambo geni kuona Mwijaku anamwongelea Diamond kwa njia nyingine tofauti, unajua, kwa sababu Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao hawaishi kutaja jina la Diamond, mwenyewe anapenda kumuita Mwambino. So ni kitu ambacho nimeona nipite nacho kwa sababu Mwijaku ni mshikaji ambaye apoi, umeelewa? Mwijaku ni mtu ambaye hajulikani yupo sehemu ipi. Mwijaku anapiga kote kote. Utakuta leo anamsifia Diamond, kesho kutwa yupo kwa Alikiba, yupo kwa Harmonize. Ni miongoni mwa washikaji ambao yeye kwenye fursa basi yupo. Akaamua apite na swala la live ile lieso ya Diamond akiwa anaimba live pale akiwa kwenye maandalizi ya tour yake ya Retro ambayo anaianzia hapa Tanzania pale jiji la Mwanza The Rock City. Watakuwa wamekuwa ni wa kwanza kabisa na wenye bahati kuhakikisha kwamba tour ya Diamond ya Retro basi inafungukia pale katika jiji la Miamba The Rock City Tanzania. Yes, huyo ni Mwijaku bwana akimwongelea Diamond aka Mwambino kuhusiana na swala lile la video yake, watu wakiwa wakimsifia akiimba live, watu kupenda ile video Diamond akiwa anaimba live, lakini kwa kile anasema kwamba zile ni sound tune ambazo Diamond ameomba watu ambao watu wapo kwenye vyombo kule sound engineer kwamba watie vitu fulani hivi ili kurahisisha mambo yasiwe magumu sana. Yeah, man. Of course, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani kutokea hapa Fim Online. Mimi naitwa Dim Swati Msafi, chama kwa kameramani Joe X ambaye yupo nyuma ya kamera. Bye bye.